Labda mimi niseme kwa sababu hatuwezi kulazimishana katika dunia. Kwa ukitaka kufanya jambo, fanya jambo. Nafanya jambo kweli kweli. Kuna watu wachache wataona nini unachokifanya, alafu kuna watu wengi wanaweza wakajua wakawa wasione nini unachofanya. Lakini mimi naamini watu wengi wanajua nini ninachokifanya, lakini kuna wapuuzi wachache tu na wanaitumia hizi simu, maana Instagram hizi ndo hao kidogo wanakuwa hawaelewi nini wanachotaka kukifanya. Lakini ukizania mtu anatengenezwa msanii labda kutoka from hamna kitu, hana babake anayo, mamake anayo, wote hawajamsaidia, lakini umemsaidia kuanzia yeye mpaka kumbadilisha jina au yeye mpaka mafanikio yake. Hivi leo unakuja kuonekana kwamba wewe hujamsaidia yule mtu, au wewe tena ndo unaonekana wewe ndo umemdhulumu yule mtu. Yaani mpaka unashangaa kwa nini baada mimi ndo nionekana nimedhulumiwa, kwa sababu wewe nimekubrand, nimekufanyia kila jambo lile zuri, lakini leo mimi hujanifanyia lolote. Lakini inaama inabadilishwa huku ya huku ya huku ya huku. Lakini yote hayo unachukulia kwamba duniani humu kuna watu wa heri na kuna watu mashetani. Kwa hiyo watu mashetani wanatakiwa tuishi nao hivyo hivyo. Kwa hiyo la msingi washaanza kuonekana. Ila inatakiwa nyinyi ndio pushi zenu, vijana nao hawa tuje kuwaona wanadhulumiwa, wanasaidiwa. Maana sasa hivi wamenyamaza kimya kwa sababu si ndo tunagonga korosho. Lakini korosho zikiwa mezani tu kazi tunayo. Na mimi siwezi kuacha kwa sababu nimeona kwamba kuwasaidia hawa, kuwapa mkono, ndo vizazi vyao, ndugu zao nao wanafanikiwa. Kwa hiyo la msingi wacha tuwasaidie. Mwisho wa siku kwa Mungu kwenye kiama chetu huko tutaenda kulipana vizuri tu.
Okay. Unakuwa unaangalia nini mpaka unawakusanya vijana na kuwaweka pamoja mpaka wanatengeneza hiyo ya moto?
Mimi labda niseme kwamba Mwenyezi Mungu kanijalia kwanza sikio langu. Mwenyezi Mungu kanijalia hii ndo kazi yangu. Maana mingi kwamba huyu hafai, hafai. Hata akajaribu huko, atajaribu wapi. Lakini kama kuna muda nikikwambia huyu anafaa, hata kwa mtu sio meneja tu, awe rafiki yake tu bwana, au mimi mwenyewe napenda kuwaita awe kilamba tu, anaweza kaongozana naye na akashika. Kwa hiyo la msingi mimi namshukuru Mungu, uwezo huu Mungu alinipa. Sijagiwa na babangu, sijagiwa na nani, sijagiwa na nani. Alinipa Mungu tu.